Yes, tupo na katibu mkuu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi Abdulrahman Kinana. Mheshimiwa Jakaya Kikwete anamtaniaga Abdu.
Yes, ni kweli.
Inaonekana we na Mheshimiwa Jakaya mmetoka mbali mpaka huwa anakuita jina la Abdu.
Ndio, kwa kweli ananiita Abdu kwa sababu tumekuwa pamoja kwa zaidi ya miaka 38. Tumekuwa umoja wa vijana, tumekuwa kwenye chama, tumekuwa serikalini na tumefanya kazi vizuri. Mimi nimekuwa katibu mkuu wake, amekuwa mwenyekiti wangu. Kwa hiyo kwa kweli ni marafiki wakubwa kwa muda mrefu.
Kuna picha maarufu wewe na Jakaya Kikwete mmevaa nguo za kijeshi. Nafikiri utakuwa umeshawahi kuiona mitandaoni.
Ndio.
Ilikuwa lini na wapi? Hebu tupe story kidogo kuhusiana na hilo.
Picha zile ni Mgulani mwaka 1992. Sisi tulikuwa jeshini, ikaamuliwa tuchague ama tubaki jeshini au tuendelee na shughuli za siasa. Tukaamua kubaki shughuli za siasa. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba kutakuwa na sherehe ya watu wote wanaostaafu kutoka jeshi kufanyiwa shughuli ya kustaafu. Kwa hiyo tulikuwa mimi, Jakaya, Mzee Nnauye, Jenerali Kimario na watu wengine wengi sana. Kwa hiyo tukawa tumepiga picha pamoja.
Nyie ni miongoni mwa mlioamua kuacha jeshi kuingia kwenye siasa.
Yeye kuacha jeshi kuingia kwenye siasa na wengine wachache wawili watatu wakaamua kubaki jeshini. Kwa hiyo
Tupe siri ya kuaminika kwako. Umeongoza kampeni za Mheshimiwa Mkapa, uliongoza kampeni za Mheshimiwa Kikwete na hata kampeni za Mheshimiwa Magufuli uliziongoza. Marais watatu tofauti, mkono wa Kinana umehusika kuwaingiza madarakani. Tupe siri ya hili.
siri ni kujenga umoja, siri ni kuelewa mbinu za namna ya kuandaa uchaguzi, na uchaguzi una mambo mazito manne. Jambo la kwanza kwenye uchaguzi, lazima mchague mgombea mzuri. Jambo la pili, lazima mzipange hoja zenu za kupambana katika uchaguzi vizuri. Na jambo la tatu, lazima mfanye mipango mizuri ya maandalizi na kujiandaa na kutengeneza mkakati mzuri wa ushindi. Na mwisho, lazima muelewe mbinu za wapinzani wenu.
Wanasiasa wengi wakubwa ambao wamehudumu kwa muda mrefu serikalini, vijana wao pia huwa wanafata nyayo. Vijana wa Kinana hatuwaoni katika ulingo wa siasa.
Wao hawapendi shughuli hizi sana, wanapenda shughuli za mambo ya kawaida.
Pengine tukuone katika uchaguzi huu wa mwaka huu pia ukipanda majukwani kuendelea kukisaidia Chama cha Mapinduzi
Tukihitajika tutakuwa tayari, ndio, bila shaka.
ukihitajika. Ndio. Sawa, labda mwisho kabisa una lipi la kusema kuhusiana na uamuzi ambao Chama cha Mapinduzi kimefanya kumpitisha Dr. Hussein Mwinyi na Dr. John Magufuli kuwa wagombea wao Zanzibar na Jamhuri?
Nadhani Rais Magufuli amejitahidi kadri ya uwezo wake, amefanya kazi nzuri. Na leo jambo moja kubwa sana lililonifurahisha ni kwamba yeye alichosema ni kwamba amewaongoza Watanzania katika kufanya kazi nzuri. Ametoa uongozi mzuri, uongozi wa mfano, uongozi wa kishupavu ambao katika kuwaongoza Watanzania, Tanzania imepata mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo Watanzania wana kila sababu ya kujivunia na kila sababu ya kuhakikisha kwamba Rais Magufuli ambaye atakuwa mgombea wa CCM anachaguliwa tena. Pili, nampongeza Hussein Mwinyi kwa kuchaguliwa kwa kura nyingi sana kwa njia ya kidemokrasia kati ya watu 31, baadaye watano, baadaye wakapatikana watatu na hatimaye yeye mwenyewe. Ni kiongozi ana uzoefu mkubwa bara na visiwani, ni mtu muungwana, ni mtu mtaratibu, ni mtu mpole, lakini mtu anayeelewa majukumu yake.
Asante sana, kila laheri.
Shukuru sana. Na mimi nawashukuru Wasafi.